Wote na wakushukuru. Tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu kila wakati, na ni kwa kupitia somo hili la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume tunauona wajibu na jitihada ambazo zinatupasa sisi kuendelea kumshukuru Mungu, kwani tunasikia katika somo hilo kwamba siku zile neno la Bwana lilizidi kuenea. Tukumbuke pamoja na kwamba Herode na wenzake walikuwa hawataki kabisa ukweli juu ya Kristo mfufuka uendelee kuenea, na wakaendelea kuwatesa watu, hasa wale mitume ambao waliendelea kuhubiri habari njema, wakidhania kwamba hii injili ya Kristo mfufuka haitaendelea. Lakini cha kushangaza na kilichowashangaza, bado neno la Kristo lilizidi kuenea. Pengine pale ambapo tunapokutana na Maherode, nyakati ngumu katika maisha, tunaalikwa sote tusikate tamaa. Daima tuendelee kusimama katika ule ukweli kwamba Kristo amefufuka, Kristo kwetu ndiye nuru. Lakini pia tunasikia huyu Barnaba na Sauli walipokuwa wanaendelea kusali na kuhubiri, Roho Mtakatifu aliwashukia na wakasikia sauti kwamba waondoke wakafanye ile kazi aliyowaitia. Kwa bahati nzuri sana, nasi kama Wakristo wa Katoliki, baada ya sakramenti ya ubatizo, nasi tuna utume ambao tumepewa kwenda kuendelea kumshuhudia Kristo katika maisha yetu. Ndiyo jambo ambalo Roho Mtakatifu aliwaagiza hawa. Kumbe mimi na wewe kwa sakramenti ya ubatizo tumebatizwa na kutumwa kuendelea kuihubiri habari njema. Je, namna gani sisi kama Wakristo wabatizwa tunaendelea kuihubiri habari njema tena kwenye yale mazingira ambayo tunatoka, kwa kuziishi na kuzipenda amri za Mungu? Kumbe kwa somo hili la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, tuendelee kumwomba Mungu atujalie tupate kuendelea kushirikiana pamoja naye ili kweli tukapate kuishi amri zake katika kuyatimiza mapenzi yake. Katika somo la Injili bado tunaendelea kumsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo akiwa anapaza sauti, anasema hivi: aniaminie mimi haniamini mimi, bali yule aliyenituma mimi, yule aliyempeleka. Maana anaendelea kusema, yeyote aliyeniona mimi hajaniona mimi, bali amemwona yule aliyenipeleka. Kristo anataka kutuonyesha kwamba yeyote aliyemuona yeye kama mwana amemwona Mungu Baba aliyempeleka. Tukumbuke kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kumbe kwa yeyote atakayekuwa amemwona Mungu Mwana, amemwona Mungu Baba, yeye aliyempeleka. Na ndiyo maana anaendelea kusema ya kwamba yeye hakuja kuuhukumu ulimwengu, bali alikuja kuuokoa na kuutoa ulimwengu gizani. Wakati wa ule mkesha wa Pasaka, eneo lote lilikuwa giza, moto ukawashwa nje, mara mshumaa ukawashwa pia. Na tulivyokuwa tunaingia pale mlangoni, iliendelea kupigwa kwa sauti kubwa, mwanga wa Kristo. Tukaitikia, tumshukuru Mungu. Kristo ni nuru, Kristo ni mwanga. Hakuna giza lolote ambalo linaweza likashindana na nguvu ya Mungu. Ni kwa nguvu hiyo ya mwanga, Kristo anasema kwake yeye